Raisi wa Marseille asema hajutii uamuzi wa kumsajili Greenwood. Rais wa klabu ya Marseille, Pablo Longoria, anasema Marseille ilipitia taarifa zote wakati wa kumsajili Mason Greenwood kutoka Manchester United na kwamba hajutii kuchukua maamuzi hayo. Greenwood, mwenye umri wa miaka 22, aliondoka Old Trafford kwa mkataba wa Euro milioni .266 kwenda klabu hiyo ya Ufaransa mwezi Agosti, akisaini hadi mwaka 2029. Mashtaka makubwa dhidi ya Greenwood, ikiwa ni pamoja na kujaribu kubaka na kushambulia, yaliondolewa Februari 2023. Lakini Marseille wamekabiliwa na ukosoaji kutoka kwa meya wa eneo hilo ambaye alielezea hatua hiyo kuwa haikubaliki wakati nia ya klabu ya kumsajili fowadi huyo, ambaye alikaa kwa mkopo Getafe ya Uhispania msimu uliopita, ilipotangazwa hadharani. Alipoulizwa kama ukosoaji kama huo umesababisha kujutia hatua hiyo, Longoria alisema kwenye mkutano wa mpira kwa maandalizi ya mechi za wiki kuwa maoni ya meya yanathibitisha tulichofanya, tulikuwa na taarifa za mambo yote. Tulichukua uamuzi huo ndani, sawa, kulikuwa na upinzani, hiyo ilikuwa lengo, lakini wakati huo huo ilitupa nguvu labda tusichunguze, kwa sababu mimi sio hakimu, lakini kutumia taarifa zote kuchukua uamuzi bora, ambayo nadhani tulifanya. Aliongeza, katika mazungumzo yetu ya kwanza na kocha Roberto De Zerbi tulitaja jina la Mason. Kocha alimjua Mason tangu zamani na yalikuwa mazungumzo ya haraka sana mwanzoni kati yetu sote kwa sababu tunaamini katika kipaji cha Mason. Endelea kufuatilia taarifa za michezo kimataifa kupitia hapa hapa Safi kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Mimi ni Firiari wa Safi.